Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. I hope everybody is good. I'm also good, guys. And I thank God for that. Okay. Guys, I'm here to talk to somebody called Caro. Called Caro. Caroline Sistake Nimo, mwenye alikuwa the second wife of Mfalme. Caro, I think unataka kuhatarisha maisha yako tena na usifanye chenye unasema utafanya. So if you come across this video, I would urge you, please don't do what you want to do. Kusema utajiua na uue mtoto ndio ufanye revenge, hivyo si kujisaidia. Kitu ya kwanza naweza sema uko na makosa sababu ya kuimba huyo mtoto. Mtoto ni innocent. Mtoto hakuna kitu anajua. Hata kama mlivurugana na mamake mkipigania mwanaume, mtoto hakuwa hapo. Hata hajui anything. So acha kutesa huyo mtoto ukilala nje na yeye akivuta baridi, acha kufanya hivyo. And what I would like to advise you, rudisha huyo mtoto kwa mamake. Sababu mamake ana hapa, akikushika atakumaliza. And I think umeangalia ukaona huyo msichana ako na mauchungu mingi sana. Huyo msichana ako na mambo mingi sana yenye wewe mwenyewe hautaweza. So hacha kutaka kujiekelea stress zenye hautamaliza. And what I would like to tell you, Caro, we si wa kwanza kuachwa wala we si wa mwisho. So chenye unafanya ama chenye unafikiria kufanya kitoe kabisa kwa mind yako, na kuteleza si kuanguka. Just assume ni kuteleza uliteleza, uamke tena uendelee na safari. Guys, tusikue wale watu wa ukianguka mahali unakaa tu pale. Ukiingia kwa matope unakaa tu kwa matope. You have another chance ya kutoka kwa hiyo matope na kuendelea na safari yako. You have another chance ya kuamka mahali ulipokuwa umeanguka na kusonga mbele. Usikae tu pale ukijaribu ku it like, eh? Don't be stagnated to one place. Kuna vitu hazifai kukua zikiku, sio wewe wa kwanza kukua na bwana ya mtu ukaachwa. You are not the first one, Caro. We are sorry, mimba ilitoka. Lakini hata kama ilitoka, acha kurevenge na kutesa mtoto. Sahii unasema utaenda ununue chakula ukule na upee huyo mtoto chakula yenye iko na sumu. Kitu ya kwanza umejitangaza. Na hakuna mwizi anaimbanga anasema aliimba. Hakuna mtu mwenye huwa anakidnap mtoto anasema alikidnap. So what I will tell you, kama unaona ngumu kuita Shasha kumpea huyo mtoto, unajua kwenye ulitoa huyo mtoto. Beba mtoto, chukua pikipiki, beba mtoto, enda umuachilie kwa geti yao, ama uache ameingia kwa nyumba. Ama upee mtu mwambie fikisha huyu mtoto mahali fulani. Mtu unajua, sababu unahatarisha hadi maisha ya huyo mtoto. Unatesa mtoto. Caro, hautawezana na vita za Shasha. Achilia huyo mtoto, pambana na mamake yeye. Ama you said hautaki mambo na uchawi, lakini bado unaifuatilia. Sababu once Sasha akikushika na huyo mtoto sijui utafanya nini. So, rudisha mtoto, rudi kwa mamako. Mzazi ni mzazi na mzazi atabaki kukuwa mzazi. Na mzazi haezi akapoteza mtoto wake tu hivyo. Tena kujiua si ya maana, sababu watu wanaweza wakakuacha. Mama mwenye amekuzaa anaweza akakusahau, lakini Mungu hatawahi kusahau. Our God is full of chances.
So Mungu hawezi akakuachilia. Acha kushida tu ukisema oh, watu hawanipendi. Who is a human being? Rudisha mtoto wa mwenyewe, Caro. Kama ilimwagika ilimwagika, na yakimwagika haizoreki. Rudisha huyo mtoto, acha kuhatarisha maisha yako. Unahatarisha maisha yako. So kindly, chukua mtoto wa mwenyewe urudishe. Don't do a revenge with that kid. Ati sababu mimba yako ilitoka uue mtoto. It is so painful. Huyo mtoto ni innocent. Huyo mtoto hakuna kitu chenye anajua. Na kama ulikosana na mamake haukukosana na mtoto. So wakati unalala nje unalala na huyo mtoto hapo, although unamkeep vizuri, naona unampembeleza, lakini rudishia mamake, rudisha mtoto kwa mamake. That is not the right way to fight. Unataka kujiingiza, unataka kuonyeshana we ni mbaya na Caro we si mbaya. Don't do a revenge. Venye tu ulisema nimewaachia Mungu. Bado muachie tu Mungu. Let God do a revenge for you. Hata kama kuna kitu alitumia kukugonga hiyo mimba ndio ikatoka. Hata kama kuna powers alitumia, just leave it to God. Na hakuna kitu mbaya kama kumuachia mtu Mungu. Mungu mwenyewe huwa anatupigania. Why would you like to fight for yourself? Why would you like to fight a battle that you will not be able to conquer the battle? Rudisha mtoto, acha kutesa mtoto na kuomba tu. Rudisha huyo mtoto. Ingia kwa maombi, piga magoti, ambia Mungu chenye unataka na maisha yako. Binadamu haezi akakusaidia, lakini Mungu hatawahi kuacha. So please, kindly, Caroline, na kuomba tu, rudisha huyo mtoto. Rudisha huyo mtoto na Mungu mwenyewe atakuonyesha njia. There are so many ways. Mamako atajirudia, atakusamehea. Enda uombe mamako msamaha. Afadhali ya kuwa nakosa kukusamehea uko umemuomba msamaha, kuliko kukaa hapo unalia unalia unasema watu hawakuchangii. 'Cause you are not serious with what you are doing. Be serious, Caro. If you love yourself, kama unapenda maisha yako, rudisha mtoto. Acha kufikiria chenye unafikiria. You are still young. Value yourself. Value yourself. Rudi kwa mamako, rudi kwa sistako. Waombe msamaha. Kama hao wamekutupa, hiyo ndio inaweza ikakutia wasiwasi. Lakini still they have a chance to forgive you. God has a chance to forgive you. Lakini sasa ukiua, hautakuwa umefanya kitu mzuri. Ukijimaliza, hautakuwa umefanya kitu mzuri. So, do that. Rudisha mtoto, usijiingishe kwa vita yenye hautawezana nayo. Usijirudishe kwa mauchawi na ulisema hutaki uchawi. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu mwenyewe akupiganie. Acheni tuache kufanyanga revenge na watoto. Ati nikikosana na mtu naendea mtoto wake nitese mtoto. Mtoto ni innocent. Huyo ni mtoto hajui ni nini kinaendelea. Na anataka mamake. Anataka kulala mahali safe. Anataka kukula. Anataka kuoga avae vizuri. Please, Caro, Caroline, rudisha huyo mtoto. Acha kuhatarisha maisha yako. It's very risky. Sahii hata unaweza shikwa na yale yote yenye ulikuwa umetendewa ukose haki. Yale yote ulikuwa umetendewa isahaulike, lakini kosa lionekane tu ni kuiba mtoto. So kindly, if you come across this video, rudisha mtoto wa Sasha. Ama ni Shasha sijui. Hao watu wako na mambo mingi sana.
Rudisha huyo mtoto, acha kutesa mtoto. Acha kutesa mtoto. Ulikuwa na biashara, uliachanisha biashara ukae kwa street ukitesa mtoto, which is not good. Think twice. Think of what you are doing. Think what next after ukishikwa na huyo mtoto, what will happen? Ama Sasha tu akushike tu hivi bila hao polisi, unafikiria atakufanya nini? Atakutendea nini? Mbona unataka kurudi kwa kichaka tena? Mbona unataka kurudi kwenye ulitoka tena? Mbona unataka kukua mwenda wazimu tena? Rudisha huyo mtoto. Rudisha mtoto, tafuta kazi ufanye kazi. What you are doing is not right. So kindly guys, tuongelesheni huyu msichana, tumtag kwa hii video. At least haweze kurudisha huyo mtoto. Anatesa huyo mtoto kabisa. Ukiangalia mahali wanakaa na mtoto, that is not a good place. And let us be very careful when we are doing things. Try to be careful of what you are doing, guys. Yeah. Thank you so much, guys. Continue subscribing to my YouTube channel. Those who are always coming with negative, negative comment there, welcome. Continue commenting what you want. Comment what you want. I'm ready for anything. In fact, I used to be ready for any comment. Nitasoma tu na ni like. Sita kublock. I will never, usiwai block adui yako. Usiwai muombea mabaya. Throughout muombee mazuri. Sababu ukiona mtu akikutusi kwa comment section, huyo mtu ako na ubaya, ni adui yako already. Unashindwa tunakuwa maadui aje? Unijui, sikujui. Why? Mbona mko na roho ya kujawa na roho chafu? Have a clean heart towards somebody. Hujui huyo mtu. So nashindwa vitu zingine mna comment hapo ni za nini? Unafikiria zitanishtua? Haziwezi nishtua. Haziwezi hata kidogo. Haziwezi nishtua, guys. So thank you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. Like, share and comment. Thank you so much, guys. Nawapenda sana. I love you so much. Bye. Let us meet to the next video. Bye, guys.